Ukumbi huu wa Ramada. Tunashukuru sana. Nichukue nafasi hii sasa nimuite kaka yangu, mshauri wangu na mwelekezi wangu wa mambo mengi, Sheikh Juma Nchia, kwa ajili ya utambulisho waliopo ndani ya ukumbi huu ni kina nani kwa taasisi zao, bila kusahau vyombo vya habari. Karibu sana Dr. Nchia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia sisi sote tukaweza kukutana hapa siku ya leo katika jambo kubwa kabisa, jambo hili la kitaifa. Katika kongamano letu hili kumehudhuriwa na taasisi nyingi sana, zaidi ya 50 katika taasisi za Kiislamu hapa Tanzania. Mimi katika awamu ya kwanza nitazitambulisha taasisi chache kama 12 au 15. Zingine tutaendelea kuzifahamu huko baadaye. Lakini pia tumehudhuriwa na vyombo vya habari vingi, zikiwepo mainstream zote za Tanzania pamoja na online zaidi ya 20 zilizopo hapa Tanzania, ziko hapa ndani, bila kusahau magazeti pamoja na media house zingine. Wote tunawakaribisha na tutawatambulisha. Tunaomba tuwatambulishe kwanza kabisa viongozi wa Jumuiya ya Wanafunzi Waislamu Tanzania, jumuiya ambayo inajumuisha wanafunzi wa shule za msingi, sekondari, vyuo pamoja na vyuo vikuu. Katibu mkuu wa TAMSIA Sheikh Juma Jafari, na kuona hapa, tafadhali naomba usimame ili uweze kutambulika. Yupo kule nyuma. Asante sana. Ningependa sana wale viongozi wanaotambulishwa usimame mbele ya kamera badala ya kutambulishwa ukiwa kule nyuma. Kwa hiyo ukiwa unajua ni kiongozi wa taasisi, basi tutakuomba uje hapo usalimie alafu na kuondoka. Naomba sasa nitambulishe Jumuiya Umoja wa Maimamu na Walimu wa Madrasa Tanzania UMATA, ambaye katibu mkuu wake Sheikh Amiri Hamisi Mbwana yupo hapa. Naomba Sheikh tafadhali uweze kutambulishwa. Asante sana UMATA, mwenyekiti wake ni Sheikh Arif Suria na katibu wake ndio huyo Sheikh Amiri Hamisi Mbwana. Naomba ni watambulishe wawakilishi kutoka Aisha Sululu Foundation. Aisha Sululu Foundation ni taasisi ambayo wale pale, wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumemwona pale Bi Johari, lakini tumemwona Bi Mwanakombo. Aisha Sululu Foundation ndio taasisi yenye dhima ya kuandaa mashindano ya Qur'ani ya kitaifa hapa Tanzania, na mwaka huu wanaadhimisha miaka 25, robo karne ya mashindano ya Qur'ani hapa Tanzania. Asante sana, tumewafahamu. Naomba niwatambulishe Mariam Foundation walipo watoe salamu. Mariam Foundation tafadhali. Asante sana, wakifika watatambulishwa. Naomba niwatambulishe Amani Foundation, kiongozi wake Hajati Zubeda, kiongozi wa kituo cha watoto yatima kule Kigamboni. Amani Foundation tafadhali, naomba utoe salamu. Asante sana Bi Zubeda. Lakini pia tuwatambulishe JUAKITA. JUAKITA ni jumuiya ya wanawake wa Kiislamu Tanzania iliyo chini ya BAKWATA. Wapo hapa viongozi wa kitaifa, naomba wasimame ili waweze kutambuliwa. Asante sana viongozi wa JUAKITA Taifa wakiongozwa na Bi Shamim Khan, ambaye yeye sasa hivi yuko nchini Morocco akiwawakilisha wanawake wa Tanzania katika masuala mbalimbali ya kitaifa. Lipo pia JUAKITA mkoa wa Dar es Salaam, bila shaka Bi Mariam Mtambo, mama yetu kipenzi, naomba na wenzako wa JUAKITA msimame kama mko hapa. Asante, wakifika watatambulishwa. Naomba niwatambulishe Hope and Charity Foundation, Bi Jennifer, kama yupo hapa. Bi Jennifer tafadhali.
Ibrahim Ghulam, naomba sasa nikupe maiki sasa wewe uweze kuzungumza maudhui yote ya kile kilichotukusanya hapa. Tafadhal mashkuran majura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمد عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ودعاء مستجاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولكل من له حق علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اصرف عنا سوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. اللهم اصرف عن بلدنا هذا سوءا بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. اللهم اصرف عن تنزانيا سوءا بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. واصرف عن المسلمين سوءا بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. اللهم من أراد بنا أو أراد ببلادنا أو أراد بالإسلام والمسلمين سوءا فأشغله في نفسه واجعل كيدهم على نهره إنك على كل شيء قدير. أما بعد، mashekhe zangu, viongozi wenzangu wa Kiislamu kutoka mikoa na taasisi mbalimbali nchini Tanzania, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni washukuruni sana wenzetu ambao mmetoka Mbeya, mmetoka Shinyanga, mmetoka Songea, mmetoka Kigoma, mmetoka katika maeneo takriban yote ya Tanzania kuhudhuria katika kikao hichi muhimu ambacho tumeitana tukutane tuzungumze dogo la kuzungumza. Niwashukuru sana kwa tabu na uzito mliochukua, lakini mkaungana nasi katika shughuli hii adhimu. Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe kwa kila hatua mlioipiga na ajalie kwa ni sababu ya kufutiwa madhambi yenu na kunyanyuliwa daraja siku ya Kiyama. Amin. Ndugu zangu, mashehe zangu, Watanzania wenzangu, kilicho tufanya tukutanike siku hii ya leo ni kikao kimoja ambacho kinatukusanyia vitu viwili muhimu ambavyo tutakuwa navyo. Cha kwanza kabisa ni kutoa pongezi zetu kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa ambavyo alivyoanza awamu hii na yale yaliyotokezea na namna ambavyo ametasarrafu. Kwa kweli tukaona kwamba kuna haja ya kusimama naye na kumpongeza kwa hii hali ambayo iliyokuwepo nasi wakati huu. Hili ni la kwanza. Lakini la pili, vile vile tupongeze kutokana na hotuba yake iliyojaa upendo, iliyojaa fikra pana, iliyojaa kila aina ya namna ya kutuliza, ya kupoza yoyote yule ambaye alikuwa pengine alipata jambo ambalo lilimjeruhi katika kipindi hichi kilichopita. Hotuba ile ilipaswa kwamba tuipongeze na tuichukue na tuungane Kwa pamoja ili kuwa katika kitu ambacho kitalifanya taifa letu liendelee kubaki katika umoja, mshikamano na amani tuliyoizoea. Haya ndiyo hasa makubwa kabisa ambayo tumeonelea tukusanyike kutoka maeneo yote haya na kwa idadi hii maalum ili tuweze kuyazungumza na kuonesha uungaji mkono wetu kwa serikali yetu ya Tanzania. Ndugu zangu Waislamu na Watanzania kwa ujumla, tukumbuke kwamba suala la madaraka siku zote ni suala ambalo ni nyeti sana, ni nyeti sana. Na kikawaida madaraka, mimi huwa nasema kwamba kuna vitu vitatu. Vitu hivi vitatu hakuna asiyevipenda isipokuwa ana kitu anachokihofia. Hakuna asiyevipenda isipokuwa tu kuna kitu anachokihofia. Katika vitu hivi, cha kwanza kabisa ni mali. Hakuna katika ulimwengu mtu hapendi mali, isipokuwa mtu anaweza asipende mali kwa sababu ya kitu ambacho anachokihofia. Hili ni neno la kwanza, jambo la kwanza. Jambo la pili, hakuna mwanamme katika ulimwengu hajawahi kutokea na hatotokea katika wanaume aliyekamilika ambaye hapendi kuwa na mke zaidi ya mmoja, isipokuwa kuna kitu anafanya nini? Anakihofia. Ima anahofia uchumi haumwezeshi, ima anajijua kwamba ana tatizo la nguvu na vitu vya namna kama hiyo. Lakini hakuna ambaye hapendi mke mwanamme, rijal hapendi mke zaidi ya mmoja, hakuna. Kitu cha tatu ni uongozi. Uongozi, hakuna katika ulimwengu mtu ambaye hapendi uongozi, hatopenda uongozi isipokuwa kwa sababu kuna kitu anakihofia. Sasa usitarajie kwamba kuna kiongozi yoyote katika ulimwengu atakaa halafu atokezee mtu watu wote waseme kwamba yule tu ndio alistahiki kwa nini? Kwa kiongozi. Wapo wengine pia nao wanaona kwamba walihisi kwamba wa nini? Wa viongozi. Sasa kupita marhala, hatua kama hizi mpaka mkafika mahala mna kiongozi na kiongozi wenu, basi hatua ya namna kama hiyo ni hatua ambayo inapaswa kwamba yule kiongozi ambaye mnaye, ili msije mkatoa mwanya kwa wale watu ambao wana tamaa ya uongozi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama alikwisha tutahadharisha kwamba mtu yoyote yule, katika sheria za Kiislamu tunaeleza kwamba mtu yoyote yule ambaye ana hamu ya uongozi, anapupia uongozi, basi huyo msimpe uongozi. Hii ndio kanuni zetu sisi katika sheria ya Kiislamu. Mtu ukimwona tu anataka uongozi, anapupia uongozi, lazima anayo malengo binafsi anayoyataka. Sasa mara nyingi sana katika hali za namna kama hii, mnapofika mahala mna kiongozi wenu, mna kiongozi ambaye kiongozi huyo, na kwa bahati tuseme kwamba kiongozi wetu Mama Samia Suluhu Hassan, hata katika fikira zake uongozi wa kuwa rais hakufanya nini, pengine hukumpitia. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimjalia tu kwamba awe nini, awe rais, baada ya mtangulizi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanya nini, kuchukua. Huu uchaguzi tunaokwenda nao ni uchaguzi wa kawaida ambapo kwamba kila baada ya miaka 5 tunafanya nini, uchaguzi. Lakini hakuna katika nchi hii rais hata mmoja ambaye aliongoza miaka 5 halafu tukasema kwamba huyo fanya nini, aondoke madarakani. Watu si wote waliopita, ukiacha huyo ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimchukua, lakini wote waliongoza vipindi vingapi? Vipindi viwili. Mama yetu huyu amepata kipindi, sehemu ya kipindi, hakupata kamili, na hichi ni kipindi chake cha nini? Kipindi chake cha pili. Sasa kuchaguliwa tena kuendelea hili, wako watu ambao kwa sababu zao hawapendi kwamba mheshimiwa aendelee kuwa nini? Kwa rais. Na hawa tunajiuliza kwamba je, kusudio lao ni lipi? Sasa tukaona kwamba sisi kama viongozi wa Kiislamu na miongozo yetu sisi katika sheria ya Kiislamu kwamba mnapokuwa ni kiongozi basi mnatakiwa kufanya nini? Kumtii na kuunga nini? Na kuunga mkono. Sisi katika sheria ya Kiislamu kiongozi anapoteuliwa basi kunakuwa na kitu kinaitwa nini? Bai'a. Kiapo cha nini? Kiapo cha utii. Sasa tunatangaza kwamba tunamtii kiongozi wetu ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamtii kiongozi wetu ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hili tunasema kwamba tunalifikisha kwa wale wote wanaoelewa na ambao hawajaelewa kwamba jamii ya Kiislamu kwa ujumla wake inaungana bega kwa bega kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hili ni la kwanza. La pili ambalo kwamba tumesema tuligusie hili ni kutokana baadhi ya viashiria ambavyo vinavyojitokeza ambavyo vinaashiria yale yaliyotokea tarehe 29. Kwa kweli sisi kama Waislamu tunagusa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja walikuwa masahaba ridwanullahi alaihim wametoka safari, wakakaa baadhi kupumzika sehemu. Akatokea mmoja akavuta kamba wakati amelala, akamshitua mwenzake kwa kuvuta nini? Kuvuta kamba. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hili likamkasirisha, akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba la yahillu almuslimi an yurawiya muslima, si halali kwa Muislamu kumshitua Muislamu. Angalia kitu chenyewe nini? Alikuwa tu amesinzia, akavuta kamba ikafanya nini? Ikamshitua. Sembuse leo hii tena baadhi ya watu ambao wanafikiria waturudishe yale tuliyoyaona tarehe 29 na 30 31. Kwa kweli watu hawa kama Waislamu hatuko nao na hatukubaliani nao, na tunasema kwamba Watanzania wote tusikubali watu wa namna hii kutupeleka tena kule ambako tunaelekea kutoka katika eneo hilo. Ndugu zangu Waislamu, bali wa Tanzania kwa ujumla, mimi binafsi ni mwathirika sana wa tukio la tarehe 29. Mimi binafsi ni mwathirika mno wa tukio la tarehe 29. Ni mwathirika mno. Sasa najua uchungu ambao kwamba nimeupata siku ya tarehe 29, tarehe 29 kwenye muda wa saa 7:30 8 napigiwa simu kutoka nyumbani kwamba mjumbe wa eneo lile anapigia simu ananiambia, Shekhe, haraka sana njoo na uje na nesi nyumbani. Njoo na uje na nesi nyumbani. Bahati nilipokuwa na nilipo napokwenda ni masafa mafupi. Naangalia nesi nitampata wapi? Buguruni yote imeshavurugika. Nitampata wapi nesi? Lakini bahati nzuri nyumba niliyokuwepo, unaacha nyumba hiyo, nyumba ya pili, nyumba ya tatu ni dispensary. Nikapita pale, bahati nzuri wale walio pale wananifahamu, nikawaambia jamani, naomba vijana wawili twende nyumbani mtaa wa pili. Tukaondoka tukenda, tulipofika pale, naomba tuzingatie sana. Tulipofika pale, mke wangu ambaye alikuwa na ujauzito ana uchungu wa kuzaa, wa kujifungua. Madaki wale manesi akamwangalia akasema huyu bado, lakini haraka muwahishi hospitali, tumlete dispensary, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala, mke wangu alikuwa na ujauzito wa mapacha, na Alikuwa amepangiwa kwamba ajifungulie katika hospitali ya Amana. Hospitali ya Amana. Wasema kwamba kwa sababu ameandikwa hospitali ya Amana, sisi hatuwezi kwenda kumhudumikia katika dispensary. Lazima umpeleke, jitahidi umpeleke. Nitapita wapi nifike Amana? Barabara zote hazipitiki. Nikaangalia namna gani, nikaondoka naye mke wangu, kupata usafiri hakuna. Bahati nzuri kuna jirani yangu mmoja akanambia kuna ndugu yangu ana bajaji, ngojea nimtafute kama yupo karibu. Akampata. Sasa lakini baada ya kumpata tukamchukua tukaondoka. Tunaondoka tunakata mita 2-3, tunafika eneo la makaburini, kwa wale wanaofahamu Buguruni, makaburini pale hatukupita barabarani, tupita njia za nyuma huko. Tulipofika pale mabomu yanalia, watu wanatoka huko kukimbia kuja tuliko sisi, sisi tunakimbilia tufika pale, kwa sababu hospitali iliyokuwepo karibu walao ni hospitali ya Anglikana. Angalia kwamba hivi nyinyi ambao leo hii nataka mfike mahala ambapo mtutenganishe, mtubague katika dini zetu. Mimi ni shekhe, lakini mke wangu anakwenda kujifungua kwenye hospitali ya nini? Ya Anglikana. Hebu msituletee hivi vitu jamani. Tuletee vitu vya ubaguzi hivi. Tanzania itakuja kufika pabaya jamani. Nikatoka tukafika pale hakuna namna, ikabidi tumwambie chepuka kidogo pembeni kwa sababu kwa kuendeke tena. Ikabidi atuache tumbebe. Yuko katika uchungu wa kujifungua. Tupite naye vichochoroni, tupande vilima na mabonde. Tukabidi tuende mpaka njiani tukimbilie hospitali kule tukachukue madaktari ili tumfuate nyumba yake. Walhamdu, tukabahatika na madaktari wale mpaka tukafika. Kufika tu ndani, kuingia tu tayari kujifungua kumefanya nini? Kumewasili. Walhamdu, akajifungua kwa salama na amani. Lakini huko anajifungua, mabomu yanayopigwa athari zake zinafika mpaka kwenye nini? Kwenye dispensary, hospitali. Amejifungua mke wangu, nimesema hili ndakulishi. Siku ya pili yake asubuhi napigiwa simu kwamba watoto tokea jana hawajanyonya, maziwa hayatoki, maziwa hayatoki. Madaktari wananiambia, shekhe, fanya utaratibu upate nido na upate maziwa hayo wanaita nini, maziwa wanaita Lactogen namba 1, Lactogen namba 1. Na itafuta Lactogen namba 1, kila ninapopiga maduka hayakufunguliwa. Nimezunguka eneo niloweza kuzunguka, maana maeneo mengine hayazungukiki, ikashindikana. Baada ya muda Allah Subhanahu wa Ta'ala akafanya rehema zake, maziwa yakafanya nini? Yakatoka. Sasa lakini nimezunguka tokea asubuhi mpaka saa 7 natafuta Lactogen namba 1, sijaipata. Sasa mazingira kama haya, ndugu zangu, wale wanaofikiria kutuletea tena, hawa kweli wana nia na sisi njema au wana nia mbaya? Bila shaka hawa nia yao si njema. Ingelikuwa nia ni njema, wangeafikiri haya tuliyoyapata, yaliyotupata kabla ya hapa. Na kwa kulifuata hii ili watoto wale waliozaliwa ni wawili, wa kike wa mwanzo nikamuita Samia. Allah Subhanahu wa Ta'ala atukuzie watoto hawa. Sasa hii ni muundo tu na mfano tu mmoja wapo ambao kila mmoja miongoni mwetu waliopo mijini hasa wanaweza wakakutolea ni yepi yaliyokuwa. Sasa sisi kila mmoja ambaye bado anafikiria kwamba aturudishie tena hali ile, na baadhi wengine wanatuambia sasa hivi hatutaki tu siku moja, tunataka mwezi mzima. Wewe unaozungumza hivyo ni kweli umeyaishi haya au unazungumza ukiwa nje, ukiwa mbali na hukuyaishi haya? Tunaomba sana Watanzania wenzetu tuungane kwa pamoja kuhakikisha kwamba masuala kama haya hayajirudii tena katika nchi yetu. Ndugu zangu, nilitaka tukuzungumzia juu ya nini lengo la kukutanika kwetu hapa.
Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushie na kila balaa, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahifadhi nchi yetu, na kila ambaye anakusudia baya kwa nchi yetu basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amshughulikie. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Alhamdulillah. Sheikh Ali Nasr, huyu naibu amiri taasisi ya Ansar Muslim kutoka Tanga, na hii ni kumaanisha kwamba kongamano letu limemixi taasisi zote. Naomba Sheikh uje kwenye podium hapa ili jambo liende vizuri, tuzungumze tukiwa tumesimama hapa, na naamini kwa kuwa mwenyekiti kazungumza kwa urefu na mapana, basi wewe tutakupa dakika zisizozidi 6.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wale wote ambao wanatufuatilia kupitia vyombo vya habari vyetu mbalimbali, kwanza nichukue fursa hii kupongeza tukio hili ambapo tumeona umuhimu mkubwa wa kuwepo hapa kama Waislamu, lakini kama Watanzania ambao tunaumizwa na yale yaliyotokea, lakini na pia yale yanayotarajiwa kutokea. Tukaona tukae hapa kutekeleza wajibu mkubwa sana, nao si mwingine wa kuitangaza amani na kuienzi amani, lakini kubwa zaidi hapo kupongeza hotuba ya Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan ambayo aliitoa kwa umma wa Watanzania na ulimwengu kwa ujumla, akionyesha hisia zake za ndani, na kila mmoja ameisikiliza na amemwona jinsi alivyozungumza kwa hisia kali kweli kweli, akionyesha uchungu na uzalendo wa hali ya juu kwa nchi yetu hii ya Tanzania. Ndugu zangu, huu mjumuiko wetu ni ujumbe mkubwa wa Uislamu. Hakuna mafundisho yoyote ya Uislamu tunayoyasoma isipokuwa mafundisho hayo yanagusa swala la amani, iwe ni masala ya ibada, iwe ni masala ya akida, au iwe ni masala ya miamala mbalimbali. Jambo la amani ni jambo zito sana, na ndio maana huwezi kuona mafundisho yoyote ambayo yametilia mkazo amani kama mafundisho ya Uislamu. Na hilo ametupa mfano Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nina wasiwasi kidogo na dakika ambazo nilizopewa, lakini nitajitahidi kusummarize inshallah. Kila mmoja anajua jinsi Makka ilivyokuwa na jinsi Waislamu walivyoteswa na kuumizwa wakiwa Makka mpaka Wakalazimishwa kuacha nchi yao katika mazingira magumu sana, wakaacha mali, wakaacha watoto wengine, wakaacha majumba yao, lakini wakahamia Madina. Walikimbia vurugu katika mji wa Maka. Lakini angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliporejea katika mji wa Maka akiwa na nguvu, akiwa na uwezo wa kulipiza kisasi na kufanya alitakalo kwa yoyote katika wale ambao walimfanyia mabaya. Mtume aliwauliza tu mbele yake, wakiwa mbele yake, wakiwa wanyonge, aliwauliza, mnadhani mimi nitawafanyia nini leo hii? Wakiwa wanyonge wakaonyesha unyonge wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, idhhabu fa antum mutlaqa, nendeni nyinyi mpo huru, kila mtu afanye shughuli zake anazozitaka. Huu ni mfano mkubwa wa kwamba Uislamu ni dini ya amani, ni dini ya maridhiano, jambo ambalo Mheshimiwa Rais amelizungumza sana katika speech yake ya juzi na wazee. Lakini mtume huyo huyo alipokuwa Madina aliwaunganisha wanajamii wote wa Madina, wote wakawa chini ya Uislamu, lakini kulikuwa na Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na kulikuwa na Mayahudi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi nao kwa amani na utulivu. Kila mtu ana dini yake na mafundisho yake. La ikraha fi din qad tabayyana rushdu min al-ghayy. Ndugu zangu, kwa hakika sisi kama tutaamua kulizungumza swala hili, tunaweza tukalizungumza kwa hisia tofauti, lakini mfano huu ambao ametuonyesha, ametupa hapa leo hii Dr. Sheikh Ghulam, kwa hakika sisi wengine yatosha kuwa ni mfano tosha kabisa ya kwamba kuondoka kwa amani ni tatizo kubwa sana. Sisi wakati tunasoma tuko nje tunasoma, wakati ule hakuna mawasiliano ya simu ya haraka. Tulikuwa tunategemea taarifa kwa njia ya barua. Ndugu yetu mmoja si Mtanzania, lakini ni Mnyarwanda. Lakini sisi sote wa Tanzania ndio tulikuwa kivuli cha Wanyarwanda, Warundi na wengineo, kwa sababu ya utulivu wa nchi yetu na upendo wetu. Siku moja ilikuja barua ya ndugu yetu Mnyarwanda wakati ule wa mauaji kule. Ile barua ilikuwa ni tanzia au tazia, ikionyesha kwamba nyumbani kwake familia yake yote wamechinjwa, hakuna aliyebaki. Wallahi tulitafuta njia ya kumjulisha, kwa sababu kwanza tulipokea ile barua ikiwa ina tahadhari kwamba kuna habari mzito, na tulikuwa na tabia ya kuzisoma barua kama hizo ili kujua kuna nini. Hebu fikiri familia, baba, mama, mke, watoto wote wameuawa siku moja, wamechinjwa. Si jambo la kawaida, ni kitu cha kutisha. Sasa sisi hatutaki tulizungumze jambo hili kama ni jambo la maskhara maskhara, ni jambo zito, lakini hatutaki kutoa matamko makali mazito. Tunataka kusema kwamba amani ni ya kila mtu, amani ni ya kila mtu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura inaitwa Sura Quraish, sura mashuhuri, ikibainisha umuhimu wa amani katika maisha yetu kwa ujumla. Anasema Allah, liilafi Quraish ilafihim Rihlata ash-shita'i was-sayfi falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Sura ndogo tunaisoma kila siku, lakini hatuzingatii sura hii kwamba Mwenyezi Mungu anatuzungumzia neema ya amani kwa kiasi kikubwa sana, kwamba kwa sababu ya amani ndio shughuli zetu za ibada zitakwenda, tutaweza kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ya amani ndio shughuli zetu za kiuchumi zitakwenda, zitafanya kazi vizuri. Shughuli zetu za kijamii zitakwenda kwa sababu ya amani. Sheikh anasema muathirika. Sifikiri kama kuna mtu hakuathirika. Sisi Tanga hatukuwa na hizi vurugu zilizokuwa kwenye maeneo mengine, lakini ni waathirika. Kwa nini ndugu zangu? Hebu fikiria, mitandao haifanyi kazi, benki hazifanyi kazi. Nakumbuka siku moja mimi sikuwa na fikra kwamba benki hazifanyi kazi, kwa maana mitandao haifanyi kazi. Sina chakula nyumbani, nasema nitakwenda tu ATM nitatoa hela, kumbe hakuna kitu. Sasa ndugu zangu, mimi nimalizie tu kwa kuaga na kusema jamani, kuna umuhimu mkubwa sana wa kutunza hii amani, sio ya kuifanyia mchezo hata kidogo, kwa sababu kuna waliofanya mchezo walidhani jambo la mchezo, walioshiriki tarehe 29 walidhani jambo la mchezo hivi, lakini hivi sasa wanajuta na mnawasikia. Sisi tuwaidhike, na Muislamu kwa hakika ni mtu ambaye ana fikra, ana akili. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha, hakika ukumbusho unawanufaisha waumini. Sisi kama waumini, viongozi na watu mbalimbali, tuwakumbushe Waislamu, Waislamu wawe mstari wa mbele kuunga mkono juhudi za amani, kuunga mkono serikali yetu katika swala hili, kumuunga mkono mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mzee wetu Sheikh Rajab Katimba, sasa hizo zitakuwa ni salamu fupi fupi za taasisi kutokana na muda tulionao, na Sheikh Rajab yeye ni mtaalamu wa kuongea kwa dakika 3 na hajawahi kuzidisha. Mzee wangu karibu sana.
Alhamdulillah rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutulinda, anaendelea kutulinda na inshallah ataendelea kutulinda. Kwanza ni pongezi kwa mama kwa speech yake ya juzi ambayo ilikuwa imejaa, labda wengine wanasema ilikuwa ni presidential material, kuonyesha kwamba yeye ni amiri jeshi, si mchezo. Na nadhani tumewaidhika vya kutosha, lakini kuwa na matumaini ya baadaye, si matumaini ya tarehe 9 peke yake, bali kwa kipindi chote mpaka 2030 na kuendelea inshallah, kwa ajili ya nchi yetu. Hatuna haja ya kupoteza muda. Baada ya kumuunga mkono, sasa turudi majumbani mwetu, katika mikoa yetu, katika tarafa zetu, kuhakikisha kwamba ujumbe huu tunaupeleka, tunaushusha chini mpaka kwa hawa vijana wetu. Manake wanasema vijana maji ya moto. Watu wengi wamekuwa victim of circumstance, wameingia katika boti si yao maskini. Lakini alhamdulillah, sasa ujumbe umeeleweka. Hatuna muda tena wa kupoteza zaidi ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kulifanyia hili jambo, tulifanyie kazi, lakini tuendelee kumuunga mkono mama pamoja na timu yake, tumuombee dua, kwa sababu adua mukhul ibada. Dua ndio kila kitu, ndio ubongo wenyewe.
Ili kazi hii iendelee, si kwa ajili ya Jumanne ijayo tu, lakini kuhakikisha kwamba sasa amani yetu inarudi, ili sasa huyu mtoto haki aweze kukaa vizuri. Kwa sababu kwa kumalizia nasema wote tumefurahi kusikia kwamba kusameheana kupo, kukaa kwa maridhiano, watu waweze kuijenga nchi. Nchi ni yetu sote, hatuna sehemu yoyote ya kwenda. Allah ametuchagulia hapa. Kwa muda wa siku chache tu tumeona adha yake ilivyo. Na culture wise kama Watanzania tunajua riski zetu tunazipata vipi. Ni lazima mtu utoke kabla jua halijatoka, utroti huko ndio ulete riski katika familia. Haya mazingira yakiwa hivi tunafanyaje? Tusije tuka create problem ndani ya problem. Tafadhalini ndugu zangu Watanzania wote kwa pamoja, sisi hatuna tabia ya kubaguana. Yeyote atakayekuja na lugha ya ubaguzi, uwe ubaguzi wa kijinsia, ubaguzi wa kidini, ubaguzi wa kabila, tuhakikishe kwamba wote tunamshambulia, kuhakikisha kwamba tunamrejesha katika culture ya Kiislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam Mzee Katimba, tunashukuru sana. Hujawahi kuzidisha kuongea zaidi ya dakika 3 na leo umetumia dakika 2 na sekunde 7. Hongera sana. Allah aendelee kukuweka, kukuhifadhi. Busara zenu wazee wetu zinahitajika sana. Ndugu viongozi wenzangu mlioko kwenye ukumbi huu, nichukue nafasi hii sasa tuende moja kwa moja katika manispaa ya Mtwara. Yuko Sheikh Isa Mtioli, nadhani ameshafika eh? Yuko wapi? Ah, mashallah. Hii ni salamu kutoka kule Mtwara kuonyesha kwamba kongamano hili tunaposema la kitaifa ni la kitaifa, limekusanya mikoa takriban yote. Sheikh, tafadhal mashkuran majura.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ghurril mayamin, amma ba'd. Sisi katika mkoa wetu wa Mtwara tumekuwa tukiungana sana na Waislamu wote ambao tunajitahidi kuitangaza amani katika nchi hii, lakini tumekuwa kipaumbele sana kwa dua. Tunafanya sana sisi dua hata kabla ya uchaguzi, baada ya uchaguzi, tunaendelea mpaka hivi leo twafanya dua, na tunaamini kwa dua zetu hizo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazipokea na mambo insha Allah yatakwenda vizuri sana. Lakini yote ni kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake wote katika kuijenga nchi yetu ya Tanzania. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kwa ufupi kabisa, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye ndiye ambaye ametupa mwongozo mzuri wa namna ya kuishi vyema katika maeneo ambayo wametofautiana watu katika itikadi na dini. Kama Sheikh aliyopita namna alivyozungumza, bila shaka hayo ndiyo mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yuko mtu mmoja anaitwa Mruul Qais, aliwahi kupitia kipindi cha machafuko, kipindi cha vita. Sasa kuna maneno aliyasema katika namna ya kutahadharisha na kwamba watu kila mmoja awe makini kuhakikisha kwamba asije akaingia katika mambo hatarishi. Alikuwa anasema alharbu awwalu ma takunu fatiya, vita mwanzoni kwake inakuwa kama msichana, msichana ambaye tasaa bizinatiha, tasaa bizinatiha likulli jahulin. Makundi mengi huwa yanampenda sana huyo msichana, Lakini anaweza mtu akamwendea kwa spidi hali ya kuwa hajui hatari yake na matatizo yake msichana huyu. Kwa lugha ya zamani twasema anakuwa kama kigoli, na kwa lugha ya sasa vijana wasema anakuwa kama piskali. Sasa anasema hata idha ishta'alat wa shabba dhiramuha, yule binti sasa akiwa sasa ameshakuwa mkubwa na moto umeshaanza kuwaka, kila mmoja kabla ya yote asema nitakinukisha, nitafanya hili, mwingine asema nitafanya lile. Sasa ikishakuwa tayari ameshakuwa moto umeshaaka, wallati ajuzan ghaira dhati khalili, msichana sasa anakuwa mtu mzima kikongwe ambaye hana mpenzi, hana yeyote, mashavu yameshashuka. Shamtaun yunkaru launuha wa taghayyarat makruhatan lishammi wattaqbili. Anatuambia anakuwa kikongwe ambacho kina mvi, lakini pia anabadilika kabisa na anachukiwa na kila mtu, hakuna mtu ataenda kumnusa wala kumbusu. Maana yake nini? Mmekinukisha, mlikuwa mkifurahia, lakini baadaye kitakachotokea ni maharibiko na matatizo kama namna tulivyoshuhudia katika macho yetu, na baadhi wanatueleza kila siku, kwa kuta mtu kavunjika miguu, wengine wamemwaga damu zao, wengine mali zimeharibika, na wengine wanaichukia kabisa nchi yenyewe ya Tanzania, kutaka kuondoka kabisa. Lakini mwanzo kila mtu alikuwa anafurahia jambo kama hili. Wallahi, kwa jitihada hizi ambazo twazifanya za kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuhakikisha kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, naamini hayatatokea tena. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Imamu msikiti mkuu pale Mtwara, salamu zimefika na kwa hakika zimeingia kwenye hansadi. Tulipotoka Mtwara, sasa tunapata salamu kutoka kanda ya kati. Tunaenda kupiga hodi manispaa ya Kondoa pale, aje Sheikh Muhammadi, naomba falyatafadhal mashkuran majura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala Fudail ibn Iyadh, law anna li da'watan mustajabatan lada'awtu biha li imamin 'ama fa innahu idha salaha aminat al-ibadu wal biladu. Ndugu zangu, nimesikiliza nasaha na maneno mazuri ya viongozi waliojumuika leo hapa katika kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wetu wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mimi kwenye kuunga mkono tu haya yote yaliyozungumzwa hapa, kuna mambo mawili ambayo nimeona ndio muhimu yanayozungumzwa hapa: amani na dua. Ama suala la amani, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alionyesha umuhimu wake kupitia Nabii Ibrahim alayhi salam katika aya ya 126 katika Surat al-Baqara, idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan. Ibrahim alipofika pale Maka, kitu cha kwanza alimuomba Mwenyezi Mungu akisema, ij'al hadha baladan amina, Mwenyezi Mungu jalia mji huu uwe na amani, warzuq ahlahu minathamarati, kisha waruzuku watu wake matunda. Utaona kitu cha kwanza ni amani, kisha ndio masala ya riziki yaendelee. Ni vigumu sana kutafuta riziki kuendelea na mambo ya maisha mahala ambapo hakuna amani. Kwa hiyo utaona Mwenyezi Mungu ndio aliyetangaza amani wa kwanza katika Surat al-Baqara aya niliyoitaja, na katika Surati Ibrahim aya ya 35. Lakini dua, Fudail ibn Iyadh al-Khurasani alikuwa anasema, lau anna li da'watan mustajabatan, lau ningelipata dua moja tu yenye kujibiwa na sina nyingine tena, la da'autu biha li imamin ama, dua yangu hiyo ningewaombea viongozi tu peke yao, siwezi kuomba kitu kingine. Akaulizwa kwa nini? Akasema fa innahu, hakika ya ukweli wa mambo, idha saluha, viongozi wakipata utulivu, viongozi wakiswilihi, Aminatil ibadu wal bilad, ndio miji itapata amani na raia watapata salama. Kwa kikubwa ni kumwombea kiongozi wetu utulivu, usalama, yeye akisulihi aminatil ibadu wal bilad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimetumia dakika zako.
Asante sana Sheikh Ndoro. Huyu ni mudiru wa Darul Maarifi pale Kondoa Masawi, na hii ni kuonyesha kwamba kongamano hili limefuatiliwa mpaka na watu wa Masawi kule Kondoa. Hongera sana, kiongozi akitengemaa na raia watatengemaa. Tuendelee kumwombea kiongozi wetu, akitengemaa yeye, sisi raia tutakuwa tumetengemaa zaidi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه صلى الله عليه وسلم. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali yoyote, kama nilivyoanza kumhimidi Allah tabaraka wa taala, lakini pia na kumtakia sala na salamu nyingi sana daktari wa madaktari, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruksa yako nimefurahi kupata nafasi hii angalau nitoe maneno machache. Lakini waheshimiwa meza kuu yote, mashekhe, makadhi wa mikoa mbalimbali walioko hapa, waheshimiwa wana mkutano huu wote wa kiume na wa kike, itifaki imezingatiwa, bila kuwasahau waandishi wetu wa habari. Kwa niaba ya taasisi yangu ya SESKI, ambayo mimi ndiyo amiri mkuu wa taasisi hii kitaifa, Sheikh Saleh Omar Ititi, lakini kwa niaba yangu mimi binafsi, lakini kwa niaba ya Wanasingida wote, Waislamu na wasiyekuwa Waislamu, lakini kwa niaba ya Watanzania wote ambao sisi tuko hapa leo kwa ajili ya kuwakilisha Watanzania wote kwa imani. Sisi leo tuko hapa kwa imani yetu ya Kiislamu, lakini bila shaka jambo tunalolisema hapa linatujumuisha wote, walio Waislamu, wasio Waislamu, wenye dini zingine, wapagani, kwa sababu tunazungumzia jambo la taifa la Tanzania. Kwa hiyo tunazungumza jambo kubwa sana. Nalo sio jambo lingine tunalolihubiri hapa, ni jambo la amani ya nchi ya Tanzania, ambayo mimi na wewe Allah tabaraka wa taala alituchagua kuzaliwa Tanzania. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuilinda, ya kuihami, ya kuisimamia nchi hii tuliyopewa zawadi na Allah tabaraka wa taala iwe salama daiman milele. Kwa kutumia membari hii nichukue nafasi ya kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa hotuba yake aliyeitoa tarehe 2 mwezi wa 12 2025, akihutubia taifa kwa kupitia wazee wa jiji la Dar es Salaam. Hakika hotuba hiyo ilijaa hekima, ilijaa busara, ilijaa ujasiri kama kiongozi wetu wa taifa la Tanzania. Kwa sote hatuna budi ya kumpongeza, pongezi za dhati kabisa. Lakini hatuna budi kumsapoti na kumuunga mkono kwa nguvu zetu zote, aendelee kuwa imara kwa ajili ya kuendelea kusimamia amani ya nchi yetu.
Lakini tukumbuke rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, yeye tumemweka ndiyo kinara wetu, hatoweza kuyatimiliza au kuikamilisha amani bila kumuunga mkono, kuwa dhiraa kwa dhiraa, hatua kwa hatua, tuwe naye nyuma yake ili aweze kuendelea kuwa jasiri. Ndugu zangu wana hadhara hii, naomba niwape ujumbe kuanzia nafsi yangu na ihusia nafsi yangu. Tutoke hapa tuwe mabalozi wa kuihubiri amani ya nchi hii. Tufikisha ujumbe huu kwa Waislamu wenzetu na wasiyekuwa Waislamu, kwani nchi hii ni yetu sote. Nchi hii ina Waislamu, nchi hii ina Wakristo, nchi hii ina wapagani. Tanzania ni nchi yetu yote. Tuendelee kumuunga mkono mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumpe nafasi aweze kutusimamia katika yale tunayoyahitaji, yeye na wasaidizi wake aliyewateua. Bila kufanya hivyo, tutaiumbisha nchi yetu. Tunalazimika kufanya hivyo, na tunatoa salamu kwa vijana wote wajue amani ndio kila kitu. Ukishaivunja amani, mateso yatamgusa, yataanzia kumgusa yeye mwenyewe, yatamgusa mama yake, yatamgusa mjomba wake, yatamgusa shangazi yake, yatagusa ndugu zake. Na ninaamini kwenye nchi hii hakuna familia ambayo haina Mkristo upande moja, wala Mkristo ambaye hana ndugu katika upande wa Uislamu, hayupo. Kwa hiyo sisi ni ndugu moja. Kwa naomba wote kwa umoja wetu tushirikiane. Mwenyezi Mungu asema yalopita hupishwa. Hili lililotokea basi tulipishe, tumuombe Allah aturidhie, tumuombe msamaha kwa yale ambayo pengine nafsi zetu, hawaza nafsi zetu yalikuwa yanatupelekea kuiharibu amani ya nchi yetu. Na kuhusieni ndugu zangu, kwa kupitia hotuba hii fupi, kwamba sisi tuwe mabalozi, tuwafikishie ndugu zetu wote bila ubaguzi. Amani kwanza, yanafuata mengine, lakini umoja wetu ndio ushindi wetu. Bila umoja, bila kushirikiana, na tukumbuke ndugu zangu, alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah peke yake. Hao viongozi wetu tuliyewatanguliza wanaweza wakakosea. Mimi ninasema hapa ninakosea, nina sifa ya kukosea, na viongozi wetu wanaweza kukosea, sio kila kitu watapatia, lakini tuwashauri kwa wema. Na hakuna dini hata moja inayoamrisha kuwaasi viongozi. Kama kiongozi unaona kwamba ameenda tofauti, tukae nao kwa nia nzuri, tuwanasihi, tuwakumbushe. Tutalijenga taifa lenye nguvu, taifa lenye upendo, taifa lenye umoja, na penye umoja ndipo alipo Allah tabaraka wa taala. Allah hayupo pamoja na watu wanaefarakana. Kama mtu hajui athari ya vita, angalie nchi ambazo zina vita, ndio ataona ubaya wa vita. Ndugu zangu, kwa kupitia membari hii nimepewa upendeleo, niliambiwa dakika 2, lakini Singida ni mbali mwenyekiti. Alafu kwa bahati nzuri Singida imewakilishwa na mimi peke yangu. Kwa nini nisiseme? Nasema hivi, baada ya kumpongeza sana Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia nisimsahau kiongozi wetu Daktari Abubakar Zuberi bin Ali Wambwana kwa juhudi kubwa anazozifanya kutuunganisha sisi Waislamu na kuwa kitu kimoja. Naomba salamu hizi zimfikie rafiki yangu huyu Daktari Abubakar Zuberi bin Ali Wambwana. Lakini nizipongeze taasisi zote tuliyeshirikiana kwa pamoja. Lakini niombe jambo moja, nisamehe ndugu yangu, naomba jambo moja tulifanye. Tujitahidi sisi tutengeneze umoja wa taasisi zetu zote, tuwe na kauli moja katika mambo yetu yanayohusiana na nchi yetu. Hili naomba iwe ni tuwe mabalozi wote, kila mmoja alipeleke katika mkoa wake, katika kata yake, katika kijiji chake, nchi nzima. Na ndiyo jitihada ambazo au ndoto alizonazo Daktari Abubakar Zuberi bin Ali Wambwana, mufti wetu wa Tanzania. Tumuunge mkono, tuwe pamoja, na umoja siku zote ni nguvu, na utengano ni udhaifu. Na Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kuungana. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kuweka jamaa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Saleh Ititi, salamu kutoka Singida. Na kwa hakika huyu alipaswa kuwa amiri mkuu wa SESIC taifa katika hii taasisi anayoongoza. Maneno aliyosema ni mazito. Umoja wetu kama Watanzania ndio ushindi wetu. Tuungane, tuwe wamoja ili ushindi upatikane. Ndugu zangu viongozi wenzangu mliohudhuria humu ndani, sasa tutoke pale Singida tuende mpaka jiji la Arusha. Arusha tunampata pale Sheikh Ijunje ambaye kwa hakika pia ana vyeo vingi pale Arusha. Lakini nitumie nafasi hii kwa heshima ulionayo pale Arusha na umetuwakilisha, umekuja na imamu wetu, fadhali kwenye podium hii uweze kutoa salamu zisizozidi dakika 2. Asante sana, karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Islam, mimi kwanza nianze kuunga mkono yote ambaye wazungumzaji wetu wameyazungumza, na imani kila anayezungumza anaiponya nchi yetu. Mazungumzo yote ya muhadhara huu ni kwa ajili nchi yetu ipone, kwa sababu hatuna nchi nyingine isipokuwa Tanzania. Lakini vile vile nimpongeze Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa hotuba yake ya tarehe 2 ambaye ilionyesha dira ya kuwa tunaye kiongozi ambaye ana uwezo wa kusimamia nchi yake asiyoyumbishwa. Kwa sababu siku zote kiongozi akiumba basi nchi imeyumba. Lakini kwa ile hotuba aliyoitoa tarehe 2 imetupa imani kuwa yuko tayari kuisimamia nchi yetu. Lakini vile vile ndugu zangu, niseme kwamba tumesema mengi sana, yamesemwa mengi sana, kuanzia matamko mengi ambayo yametolewa. Mwisho ni nini? Mwisho ni kwamba sasa tufike mahala tuipe nafasi serikali ifanye kazi zake. Tumeshasema mengi tuliyoyasema au yamesemwa mengi yaliyosemwa. Mimi na imani kuwa serikali yetu ilikuwa ikisikia kila aliyosema, haikumpuuzilia. Lakini mwisho tuipe sasa nafasi serikali inayoongozwa na mama yetu ikae sasa kuona kwamba vipi ipeleke nchi yetu, kama vile ambavyo sisi makusudio yetu haswa kubwa ni amani. Bila amani hakuna chochote. Yaliyopita tufikia mahala tusameheane. Hata Mwenyezi Mungu ndivyo anavyotutaka, ndio maana anatuelezea walqadhimina alghaib walafina anin nas. Kwa hiyo Na sisi tuingie hapo kwamba sasa pana mahala tusameheane ili tuendelee kujenga umoja wa nchi yetu na tuende kama tulivyokuwa kwa amani yetu ya Tanzania. Wamesema mashehe hapa kwa uchungu, hakuna ambaye atazungumzia yaliyotokea 29 hakupatwa na dhara. Kila mmoja alipatwa na dhara. Hiyo ndio kuonyesha kuwa amani nguvu yake ni ipi. Sote tumeonja ladha chungu ya kutokuwa na amani kwa siku chache sana. Je, ingelikuwa ni siku nyingi ingelikuwa hali gani? Kwa muundo huo basi sasa tuendelee kuiombea serikali yetu, kumwombea rais na viongozi wake wote. Kuwaombea ni ili Mwenyezi Mungu awape nguvu, uimara, ili waweze kuisimamia nchi yetu. Na hata haki ambaye inaulizwa haki, haki kama hakuna amani sidhani kuna haki. Kulivyovurugika kama kulivyovurugika siku zile, hivi pale unaweza kutafuta haki pale? Haki utaitafuta kukiwa kumetulia, kuna amani, ndio mtu anaweza kuulizia haki yake. Lakini kukivurugika, amani ikikosekana, hakuna haki. Ndio maana kiongozi wetu na sisi Waislamu mkuu, mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Ibn Zubair, mara nyingi tangia mwanzo huko yeye kauli yake ilikuwa ni amani, amani, amani. Lakini sasa wale pengine walikuwa wanaona ni maneno tu anasema, ilipovurugika tumeona kweli kumbe amani ina msingi mkubwa na sisi. Kwa hiyo tuendelee kumwombea rais wetu, kuiombea nchi yetu. Hilo ndio kubwa, na kuwaasa vijana wetu kuwa waone yaliyotokea na hali ilivyokuwa. Wameathirika watu wengi, hakuna ambaye hakuathirika. Hata kama kwake ilikuwa mkoa wake hakukuwa na vurugu zile, lakini paliathirika kwa sababu palikuwa huduma zile msingi hazipo tena. Kwa machache haya nipongeze vile vile walioandaa kongamano hili. Wallahi wamefanya jambo kubwa, jambo ambalo nadhani limetupa nafasi na sisi kuweza kufikisha yale yetu ambayo tumefikisha. Mungu awajalie baraka wote wale ambao wameandaa kongamano hili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.